Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi. Ndani ya mwezi mmoja watu wameona ndani ya mwezi sema, huyu mwanamke gani? Kaacha. Anataka ready made, anataka ready made vilivyotengenezwa hakuna. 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 Huyo mwanamume una sehemu ya kuchangia katika mabadiliko yake. Wewe usipobadilika haiwezekani. Hakuna ready made. Mwambie jirani yako hakuna ready made. Usivione vinaelea, vimefanya nini? Vimetengenezwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nipe neema ya kumtengeneza huyu baba, nipe neema ya kumtengeneza huyu mama. Oh, nipe uvumilivu, nibadili. Oh, come on, mwambie Bwana akupe neema. Hey, oh, mimi nimechoka. Mimi umechoka nini? Wewe umechoka nini wewe? Mungu akichoka na wewe utakuwepo. Mungu akichoka na wewe utakuwepo. Amemweka huyo mikononi mwako. Moja kati ya kazi ulionayo ni kushughulika naye. Unaingia kwenye maombi, ukirudi unasema naye. Unaingia kwenye maombi unamwambia Mungu, basi hata nikiongea naye anisikilize basi, aone hataye. Unarudi unasema naye. Lakini wewe unataka tu kutengenezea wenzako, Wakuomba wakuombee wenzako. Wewe mwenyewe ni mvivu wa kuomba. Mimi nakwambia utakaa hivyo hivyo. Ingia kwenye maombi mwanamke, ingia kwenye maombi mwanaume. Hakuna atakayemuombea mkeo, hakuna atakayemuombea mmeo, hakuna atakayeombea watoto wako, hakuna atakayeomba kwa ajili yako wewe mwenyewe. Glory be to God. Jamani ndoa yangu, jamani ndoa yangu niombeni. Wewe kazi kila siku hata kufunga utaki. Jamani ndoa, wafunge wenzako tu wanaombea ndoa yako. Come on. Toka kwenye hiyo hali, toka. Kama kweli umebanwa, mimi nakwambia nenda mbele za Bwana, ambie Bwana nimeacha chakula leo, ni kwa ajili ya ndoa yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu, ni kwa ajili ya mchungaji wangu, ni kwa ajili ya taifa langu. Nenda, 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 imani itakusukuma namna hiyo. Jesus. Mwambie jirani yako hauko kwenye kanisa hili kwa bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu uwe mahali hapa. Amen. Amen. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mtu yeyote mwenye kutarajia lazima ajifunze kungoja. Mtu yeyote mwenye kutarajia lazima ajifunze kusubiri. Ili uweze kuwa na subira lazima uwe mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiyo maana mkulima yoyote akipanda lazima awe mvumilivu kwenda kung'olea ng'olea, anang'olea mara ya kwanza, anang'olea mara ya pili, mpaka aje avune. Nataka kuambia ninyi mnaotaka kuoa na kuolewa, mtanikoma humu ndani. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'olelea na kuna wakati usitake tu umeoa leo umeoa kesho uanze kula bata. Kuna matabia chungu mzima ya kuyashughulikia, na anatakiwa kuyashughulikia ni wewe, na kuyashughulikia kake ni kwa uvumilivu. Unang'oa gugu moja moja, unang'oa gugu moja moja, unang'oa gugu moja moja, ili ule mmea ubaki peke yake. Shughuli ya kung'oa sio ya baba mkwe wako wala ya mama mkwe wako, ya kwako. Mtolee macho tu namna hiyo. Nasema hivi, ya kwako. Ukikimbia huo wajibu unataka kakung'olee nani hayo magugu kwenye ndoa yako? Baba mkwe wako, mama mkwe wako, yeye ndio aliyokuja kuoa. Huyo si ulimpenda mwenyewe? Kaa huko huko ndani, ng'oa hayo magugu tupa, ng'oa hayo magugu tupa, mpaka ibaki hiyo ngano peke yake. Mamangu kuna kanga moja anaivaga imeandikwa usinione nimetulia, mengi nimevumilia. Come on. Naipendaga sana hiyo kanga. Wewe usione watu namna mengi wamevumilia bwana. Mengi wamevumilia. Niliwaambia hapa juzi yule dada kwenye filamu ile anakuja anamwambia mamake, mimi naondoka, nimekuta kwenye mfuko wa mume wangu condom. Mamake anamwambia rudi huko kwa condom. Na wale wanaokuta waume zao juu ya wanawake wengine wafanye nini? Sio mara moja, mara tatu. Anamwambia mama, haiwezekani. Mwanamke gani? Akasema mimi baba yako unayemuona nishamkuta juu ya wanawake wengine mara tatu. Na mpaka leo bado niko. Wewe ungekuwa wewe. Mungu anaongea na mtu mahali hapa. Wewe unaonisikiza kwa YouTube, unakwenda wapi?
Eti umekuta kondomu kwenye mfuko ndio unaondoka? Hujitambui wewe. Tarajia kutoka kwa Bwana. Glory be to God. Matarajio yatakupa uhakika. Yatakupa uhakika. Hakuna mwanaume aliye mgumu mbele za Mungu aliye hai. Hayupo, hayupo. Hayupo. Kama unabisha niulize mimi. Hayupo, hayupo mwanaume mgumu. Hayupo. Wewe ndio unauona ugumu kwako. Hayupo mwanamke mgumu mbele za Bwana, hayupo. Mungu akiamua kukushika namna hii. Mfano wangu wa pili, fungua kwenye kile kitabu cha Warumi. Hapa naomba unielewe vizuri taratibu. Warumi sura ya 4 mstari ule wa 18 mpaka wa 20. Anasema namna hii. Labda nianzie ule wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia. Naomba uiangalie hiyo point. Hakuna kutarajia, hakuna imani. Anasema, anazungumza habari za Ibrahim, anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Angalia mstari unaofuata. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Bwana asifiwe sana. Haya maandiko, they are very powerful, very powerful. Anasema naye, yani Ibrahim, aliamini kwa kutarajia. Nakwambia matarajio ni muhimu sana. Kama huna unachotarajia kwa Bwana, hauna utakachopokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo anasema naye aliamini kwa kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Huwezi kumwamini Mungu bila kutarajia, haiwezekani. Ndio maana anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Huna matarajio, huna imani. Huna imani, umetoka katika mfumo wa maisha ya wenye haki. Kwa hiyo utakuwepo hapa, lakini utakuwa upo upo tu. Kwa hiyo aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuipokea ahadi ya Bwana. Kwa sababu hitaji la Ibrahim, nisikize kwa makini, hitaji la Ibrahim lilikuwa ni kupata mtoto. Hilo ndio hitaji, na hilo hitaji limefungamanishwa kwenye ahadi ya Bwana. Mungu anamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi, na ili hiyo ahadi itimie, lazima Ibrahim, ili hiyo ahadi itimie aipokee, lazima atarajie kwa Bwana na matarajio yake yawe na uhakika. Lakini angalia shida iliyokuwa inampata. Akijiangalia yeye anajiona ni mzee, anasema akafikiri hali yake, hali ya mwili wake kwamba yeye ni mzee. Hiyo haikutosha. Akafikiri hali ya mke wake kwamba ameshakoma katika ile hali ya wanawake wanaokuwa, amekoma, hawezi tena kuchukua mimba, ameshakoma. Hiyo yote ikawa inamfikirisha. Ndio maana nimekwambia Mungu anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kazi ya imani ni kubadilisha namna unavyofikiri, kwa sababu fikra zako zitakuonyesha hali yako. Fikra zako zitakuonyesha ugumu unaopitia. Fikra zako zitakuonyesha hali ulionayo, alafu zinaua matarajio. Nakwambia hapa hakuna kitu. Tuko sawa sawa?
Naona hamjanielewa. Nasema hivi, tunamwangalia Ibrahim. Hitaji lake ni kupata mtoto. Ni kupata mtoto. Na hilo hitaji lake limefungamanishwa kwenye ahadi ya Bwana kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini anajiuliza, nitakuwaje baba wa mataifa mengi wakati mimi kwanza ni mzee? Umeona? Mimi ni mzee. Ili niwe baba wa mataifa mengi lazima nipate mtoto. Lakini mimi ni mzee. Anasema akafikiri hali yake na hali ya mke wake Sara. Alafu akili inakataa, inamwambia haiwezekani. Kama wewe kuna mambo unayoyatafakari kwenye maisha yako, unasema hii mchungaji, haiwezekani. Ugonjwa huu Mungu hawezi, haiwezekani. Hali hii Mungu hawezi kututoa, haiwezekani. Umepoteza hayo matumaini. Umepoteza taraja. Ndio maana Mungu lazima aanze kushughulika na namna unavyofikiri. Namna unavyofikiri kwanza lazima iwe tofauti na watu wa duniani wanavyofikiri. Ndio maana unapoishi kwa imani, imani inashughulikia namna unavyofikiri. Anasema akafikiri fikiri hali yake ilivyo. Sasa Biblia inasema pale chini, akiona ahadi ya Bwana, I like it. Akiona ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana ikabadilisha mtazamo wake. Ikamuona, ikawa inaona, ikaanza kumpa matarajio. Ahadi ya Bwana ikaanza kumpa matarajio kwamba inawezekana japo wewe ni mzee, inawezekana japo Sara amekoma katika siku zake, lakini inawezekana. Kwa hiyo Ibrahim kufikiri kwake kukawa kumebadilika. Kuongea kwake kukawa kumebadilika, kwamba watu wakimuuliza Ibrahim, wewe huna mtoto? Anasema hapana, mimi ni baba wa mataifa mengi. Utakuwaje baba wa mataifa mengi na huna mtoto? Anasema mimi ni baba wa mataifa mengi. Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwake kumebadilika na kuongea kwake kumebadilika. Ibrahimu, vipi mali zako nani atarithi? Watarithi watoto wangu, kwa sababu mimi ni baba wa mataifa mengi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaiona ahadi ya Bwana. Anasema akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, hakuwa na mashaka. Ahadi ya Bwana ilimpa matarajio, ahadi ya Bwana ilimpa uhakika. Kwa sababu hiyo akawa kwenye imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe sana. Inawezekana tumbo lako limefungwa, halipati mtoto. Unanisikiliza kwa njia ya YouTube au uko hapa, tumbo limefungwa. Ukienda kwa madaktari wanakuambia sijui hii haiwezekani, hii haiwezekani, huwezi kupata mtoto. Nataka kukuambia hivi, hayo ni maneno ya madaktari. Hayo ni maneno ya daktari. Angalia ahadi ya Bwana kwamba Bwana anasema katikati yenu hakutakuwa mwenye kuharibu mimba wala hakutakuwa mtu tasa. Unajua hiyo ni ahadi ya Bwana. Ukiona hiyo ahadi ya Bwana, badilisha kufikiri kwako. Anza kujiona kwamba kama umebeba tumbo vile. Anza kujiona unajua umebeba tumbo. Anza kwenda kupita kule mjini na kuanza kununua nepi za watoto na vichupichupi vya watoto. Anza kujiona kwamba wewe ni mama uliopakata mtoto. Lugha yako ianze kubadilika kwa sababu ya matarajio ulionayo, kwa sababu ya uhakika wa Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ya Bwana inakuondolea mashaka. Ahadi ya Bwana inakupa matarajio. Ahadi ya Bwana inakupa uhakika. Glory be to God. Na baada ya hapo mimi nakwambia utashangaa. Utashangaa majira kama haya mwakani, utapakata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika mfumo wa imani. Glory be to God. Hatuendi kwa vitu vinavyoonekana Bwana, tunaenda kwa vitu visivyoonekana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Nilikuwa namwambia binti yangu mmoja pale, namwambia anza kubadilisha namna unavyofikiri. Unapika pika chakula hiyo, anza kujiona kwamba wewe ni mtu mkubwa, unasambaza vyakula kule na kule. Anza kuona hiyo kwenye akili yako, kwenye imani yako. Anza kuona umenunua mawomazi yale sijui nini ya kuwekea vyakula, na anza kuona hiyo. Tarajia kwamba Bwana atakuongeza, tarajia kwamba Bwana atakupanua, tarajia. Unapokuwa unatarajia, unapata uhakika kwamba yote yawezekana. Baada ya muda, mimi nakwambia utashangaa unavyopanuka, utashangaa kwa sababu unatembea katika imani. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya.
Asifiwe sana. Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na ndio maana Biblia inasema naye akisita sita, mimi sina imani naye, sina furaha. Mungu lazima mtu awe na taraja na lile lakini mazingira haya yalimfanya Ibrahim ashindwe kutarajia. Lakini ahadi ya Bwana iliinua matarajio ndani yake. Hali ilikuwa ngumu sana. Ndio maana Biblia inasema alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. He hoped against hope. Yaani watu wanakuambia wewe ni mjinga. Ninyi watu mliookoka sijui vipi nyinyi. Ni wajinga wajinga tu. Sasa umeshaambiwa mirija imeziba huwezi kupata mtoto. Unajidai mtoto mtoto. Unaambia sawa, sisi wenye warokole ni wajinga. Lakini Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Katika hali ya kawaida huwezi kutarajia hayo, mazingira yanakataa. Kwamba daktari ameshasema subiri kufa, ugonjwa huu hauponi, subiri kufa. Unatakiwa utarajie yasiyoweza kutarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ya Bwana inasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Ukiona hiyo ahadi ya Bwana, mimi nakwambia hata kama daktari amesema ugonjwa huu basi, unasema hapana, ahadi ya Bwana haisemi kama unavyosema wewe daktari. Ahadi ya Bwana inasema Mungu ndiye Mungu aniponyaye, hataweka juu yangu magonjwa ya Misri. Ukiona ahadi ya Bwana, hutasita kwa kutokuamini, hutakuwa na mashaka, unajua utakuwa na uhakika wa nguvu ya uponyaji ya Mungu aliye hai. Jesus. Kwa hiyo ilimlazimu Ibrahim atarajie yasiyoweza kutarajiwa. Matarajio ya namna hii, ndugu zangu, hayawezekani mpaka umebadilishwa fikra. Fikra. Na shetani anakamata fikra. Ndio maana nakwambia kuishi kwa imani kunajumuisha kufikiri kwako, namna unavyofikiri. Ndio maana anasema sehemu nyingine, mgeuzwe nia zenu, namna mnavyowaza, namna mnavyofikiri kuendane na ahadi ya Bwana. Ukishatoka hapo tu hakuna kitu utapokea kutoka kwa Bwana. Mstari wa 20 ule 19 20 anasema 19 20, lakini akiiona ahadi ya Mungu alipata uhakika uliomuondolea kusitasita, uliomuondolea mashaka na kutokuamini. Unaweza ukasoma Biblia ukawa unarudia rudia, ukawa unapishana na ahadi za Bwana humo hauzioni. Na kama hauzioni ahadi za Bwana, huwezi kuwa na matarajio. Na kama huna matarajio, huwezi kuwa na uhakika. Huna uhakika, utapokea nini kutoka kwa Bwana? Ili upate ahadi ya Bwana, soma neno la Mungu. Kuna mahali Roho Mtakatifu atakugandisha tu pale, atakugandisha tu pale. Wakati Mungu anaanza kuniita kama mtumishi wake, alisema na mimi kwenye ile Zaburi ya 32 mstari wa 8, anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri, jicho langu litakuwa pamoja na wewe. Yaani huo ni mstari wangu ambao hautaondoka maishani, kwa sababu ile ni ahadi ya Bwana juu ya utumishi wangu. Hata ninapopita kwenye magumu kiasi gani, nikiona ile ahadi ya Bwana, oh, natiwa nguvu, natiwa nguvu, natiwa nguvu. Naacha mashaka, naacha uoga, naacha kusita sita. Naambia Bwana, ulisema utanifundisha. Bwana ulisema utanionyesha njia nitakayoendea. Ulisema utanishauri Mungu wangu. Na jicho lako, nguvu zako zitakuwa pamoja na mimi. Nasikia kutiwa nguvu. Naacha kusita, naacha mashaka. Akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu ya imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Huwezi kuwa na nguvu ya rohoni katika imani mpaka umeiona ahadi ya Bwana juu ya tatizo ulilonalo, mpaka umeiona ahadi ya Bwana juu ya hali ulionayo. Nje hapo hakuna. Hata watu wangekutia moyo namna gani, hakuna. Ahadi ya Bwana ilimuondolea Ibrahim kusita, Kuamini na ilimpa nguvu ya kutarajia kinyume na mazingira aliyokuwa nayo. Ndio maana Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Haina furaha naye. Kwa sababu yuko nje ya mfumo, yuko nje ya mfumo. Mimi nachotaka mwenye haki wangu akae kwenye mfumo wa imani. Maana yake aende sio kwa kuona vitu vinavyoonekana, aende kwa kutazama vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa roho. Lakini pia awe na uhakika wa mambo anayoyatarajia. Lazima yawepo mambo anayoyatarajia na lazima awe na uhakika nayo. Kwa sababu hiyo atakuwa kwenye reli, atakuwa anatembea na mimi. Nje hapo anakuwa nje ya mfumo ambao mimi nimemtengenezea. Mungu akitaka kukutana na wewe lazima akutane kwenye mfumo wa imani. Nje ya mfumo wa imani huwezi kumuona Mungu. Ndio maana nitakwambia somo hili naendelea nalo mpaka wiki ijayo. Kuna mahali Mungu anawaambia wale wakina Martha, anawaambia sikuwaambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Bwana. Maana yake kutokuamini kunaondoa utukufu wa Bwana, lakini kuamini kuna kufanya uone utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana maana yake Mungu anajidhihirisha kwako kwa jinsi ya mwili. Unamuona namna hii kwamba hapa hakika Mungu amenipigania. Mimi mwenyewe nilishindwa, mimi mwenyewe sikuweza, lakini utukufu wa Bwana umenipigania. Mungu amejifunua kwa jinsi ya mwili. Anasema sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ndio maana shetani anapambana kukuondolea imani. Akikuondolea imani, Mungu hawezi kuonyesha utukufu wake. Ndio maana kuna mahali Yesu hakufanya miujiza. Biblia inasema kwa sababu watu hawakumwamini. Kwa ile kile kitendo cha kutokumwamini kilimfanya Yesu akose namna ya kufanya miujiza pale. Kwa hiyo imani yako kwa Bwana ndiyo itamfanya Mungu afunue utukufu wake. Uone utukufu wake kwenye ndoa yako, uone utukufu wake kwenye utumishi wako, uone utukufu wako kwenye maisha yako. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kwenye Yakobo 1:5-8 anasema mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama huyo asidhani kwamba atapokea kitu kwa Bwana, maana ametoka katika mfumo. Hilo andiko very powerful. Yakobo 1:5-8. Mtu mwenye mashaka, asiyeamini, mwenye wasiwasi, mwenye woga, anasema ni kama mawimbi ya bahari yanayopeperushwa na upepo. Anasema mtu kama huyo asidhani kwamba atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Maana yake hana matarajio, hana uhakika na Mungu wake. Kwa sababu hiyo anaishi nje ya mfumo wa imani, hawezi kupokea kitu. Sasa ukiangalia napokwenda kumalizia kwenye Waebrania sura ile ya 11, Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 19. Hebu angalia pale Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka 19. Anasema hivi: kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Angalia maneno yanayofuata. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Nataka mstari wa 19. Akihesabu, mstari wa 19 anasema akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena. Angalia lile neno akihesabu. Lile neno linakaa baada ya kwamba akifikiri. Yaani alipokuwa akihesabu, maana alikuwa anafikiri kwamba Mungu ndiyo alionipa Isaka, ameniambia nimtoe. Akawa anapata ugumu kwamba nikimtoa mimi nakuwaje tena baba wa mataifa mengi. Lakini akihesabu kwamba Mungu ana uwezo wa kumtoa tena Isaka kutoka kuzimu akamleta tena kwake kwa mfano huo, maana yake alibadilisha namna anavyofikiri.
Imani ilimbadilisha kufikiri kwake, akaanza kumtazama Mungu katika hali ya kuweza na sio katika hali ya kushindwa. Ile namna alivyokuwa anafikiri ikampa nguvu ya kumtoa Isaka. Ndio maana nataka kukwambia, Mungu anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, imani inashughulikia namna unavyofikiri kwa habari ya Mungu juu ya tatizo ulilonalo. Kama kufikiri kwako hakujabadilika, huwezi kutarajia kutoka kwa Bwana. Na kama huwezi kutarajia kutoka kwa Bwana, hamna kitu utakachopokea. Kwa hiyo Ibrahim akiwa yuko katikati ya hiyo struggle ya kumtoa Isaka, aka change namna anavyofikiri, akabadilisha namna ya kufikiri kwake, akabadilisha. Akaanza kusema kwamba Mungu ana uwezo mkubwa sana. Kama alinipa Isaka, nikimtoa tena, Mungu anaweza kumtoa Isaka huko kuzimu akamleta tena kwa mfano huo huo. Kwa mfano huo huo. Alipojitafakarisha namna hiyo, alipata nguvu ya kumtoa Isaka. Nikikuleta tu kwa mfano huo kwenye masuala ya utoaji. Kwa nini watu tunashindwa kumtolea Bwana? Kwa nini? Kwa sababu hatutembei kwenye imani. Na ile imani ikaathiri namna tunavyotafakari. Kwa sababu mtu anaangalia tu, sasa aka kamshahara kangu, aka kapesa haka, hajui kwamba angekuwa na imani, imani ingemwambia hivi kwamba Mungu ndio aliyokupa uzima, ukaenda kazini ukapata ulicho nacho. Lakini Mungu angeamua ulale kitandani, hata hiki kidogo usingekipata. Kwa hiyo imani ikikupeleka kwenye kutafakari kwa jinsi hiyo, utamwambia Bwana, mimi ni nani? Na kutolea sehemu yako, ninaomba ubariki kazi ya mikono yangu. Kwa sababu kufikiri kwako kunabadilisha unavyoongea, unavyowaza, mpaka unavyotenda. Lakini kama fikra haijabadilika, utasema Mungu, kwa kweli naomba tu nisamee, kamshahara kenye yaka ni kadogo. Kwa sababu hujabadilisha namna ya kufikiri kwako. Kwa hiyo hizo fikra zilimpa Ibrahim nguvu, zilimpa uhakika na matarajio makubwa kwa Mungu, na ilimsukuma kutekeleza agizo la Mungu la kumtoa mwana wake. Huwezi ukapata nguvu ya kutekeleza maagizo yoyote ya Mungu kwenye ndoa yako, kwenye kanisa, kwenye maisha, kama imani haijabadilisha kufikiri kwako. Kazi ya imani ni kukupa matarajio, kazi ya imani ni kukupa uhakika, kazi ya imani ni kubadilisha namna unavyofikiri, namna unavyofikiri. Juzi tulikuwa kwenye mkesha wa viongozi. Mmoja kati ya viongozi akasema, mimi nimeshindwa kabisa uongozi, nimeshindwa, nimekata tamaa, nimekata. Sasa bado ile swali mimi nikawa naendelea kutafakari, lakini Mungu alichokuwa anasema na mimi kwamba huyo imani haijamsaidia namna yake ya kufikiri. Na nikapanga tu kwamba leo nitazungumza naye kwamba imani haijamsaidia namna ya kufikiri. Kwa sababu ingemsaidia namna ya kufikiri, ingebadilisha kufikiri, kuona kwake kwamba ameshindwa kama kiongozi. Kwa Mungu hakuna lugha ya kushindwa. Kwa sababu pale ni upungufu wa imani, kwamba imani inamuonyesha ile hali ya kutokuwa na imani inamuonyesha ukubwa wa tatizo, inamuonyesha hali ya kushindwa. Kwa hiyo hana anachotarajia kutoka kwa Bwana. Lakini kama ingekuwa kuna imani sawa sawa, imani ingempa kutarajia kutoka kwa Bwana kwamba huu ugumu unaoona utazama visivyoonekana, usitazame vinavyoonekana. Bado iko nguvu kwa ajili yako kutoka kwa Bwana ili uweze kutekeleza majukumu yako. Bwana asifiwe sana. Sasa asingetembea Ibrahim katika imani, asingefikiri namna alivyofikiri, asingekuwa na tafsiri hiyo ya kuwa Mungu anaweza kumtoa kuzimu Isaka amlete tena, asingekuwa na uhakika huo. Woga ungemshika, wasiwasi ungemshika, kutokuamini kungemshika, na angeshindwa kumpendeza Mungu. Ninapomalizia ujumbe huu, tafakari maisha yako leo hii. Wewe umeshindwa kutembea na Mungu, umeshindwa kumuelewa Mungu, umeshindwa kuishi Katika mfumo huo wa imani ili uweze kuenda na Mungu pamoja, kutembea pamoja na Mungu. Ndiyo maana unawaza kama mtu wa dunia, ndiyo maana unafikiri kama mtu wa dunia, ndiyo maana unatenda kama mtu wa dunia, kwa sababu imani haijakufikisha mahali pa kubadilisha nini? Mtazamo wako, fikra zako. Kwa hiyo umekosa kutarajia kutoka kwa Bwana, umekosa uhakika wa Mungu unayemwamini. Simama kwa miguu yako. Leo hii nataka uliweke somo hili kwenye matendo. Angalia changamoto ulizonazo kwenye maisha na jinsi ambavyo umeshindwa kabisa kukaa katika mfumo wa imani. Kwa sababu hiyo fikra zako hazijabadilika, mitazamo yako haijabadilika, namna unavyotafsiri mambo ni kama duniani. Kwa hiyo unaona ugumu, umeingia kukata tamaa, umeingia na hofu, umeingia na woga. Ndiyo maana unakosa kutenda maagizo ya Bwana kwenye maisha yako, unakosa kutekeleza maagizo ya Bwana kwenye ndoa yako, unashindwa kusimama kwenye nafasi yako kwa sababu hauishi kwa imani. Kumbuka somo letu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na kazi ya imani ni kukupa matarajio. Kazi ya imani ni kukupa uhakika wa Mungu unayemwamini. Kazi ya imani ni kubadilisha namna unavyofikiri. Anza kubadilisha namna unavyofikiri juu ya watoto wako. Anza kubadilisha namna unavyofikiri juu ya mume wako. Ukibadilisha namna unavyofikiri, kufikiri kwako kutakubadilisha namna unavyoongea. Kuongea kwako kutakubadilisha namna unavyotenda, unajua. Lakini kwanza imani ikusaidie kwenye kufikiri kwako. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.